Now, residents of Kiplombe, Uasin Gishu County have held protest over poor state of roads in the area. Now, the residents claim the Mailini Road is impassable and farmers are incurring huge losses due to poor state of the road. They now want the government to intervene to ensure meaningful development in the area.
We Nakto. Yes. Nakte. We Nakte.
Wek let kole si
Unajua mzee alioa sister yake.
Barabara kama waweka hata simiti, hii ndio barabara yenye tunaweza hitaji.
Kama inja wataunda hii njia, hatuwezi lipa taxi wote Maili Nne, wote bodaboda tumekataa. Ndio hii sticker ndio 400 shillings tumelipa hata siku mbili yaisha. Lakini sasa njia ni mbaya. Tunahangaika kweli. Raundi ile tuliongeza president atusaidie. Nitaongea leo nikapo msamaha kwa president, siku ile niliongea vibaya lakini leo president tusaidie.
Tumeumia kwenda maili 4 ni 100, kurudi ni 100, na hiyo unatembea nusu kwa mguu, si ati unapita pikipiki, unapita pikipiki ukishuka, unapita pikipiki ukishuka, unakuja kwako kama umechabuka.
Hii lami tumengoja ifike Kapkeben hata ifiki. Tunangoja isonge hata kwa hiyo posta ya Kiplombe hata isongi. Tukisema hii ya Kapsaos tumeenda wakatengeneza ati inaenda Kipkenyo. Iko hii lami imeishia hapo kwa reli hata haijafika mahali. Hii barabara tumehangaika sana.
Ukienda kwa mjumbe anasema hii njia itakuja kuunda, kila mara wanatudanganya. Tumehangaika kwa muda mrefu, itakuwaje city na tunahangaika hivi? Hatuhitaji hata hii city, afadhali city iende juu. Sasa wanapandisha vitu na tunaumia kwa barabara.
And Nancy Kigunzu, Elias.